Pole sana. Lakini ningependa nikuulize kitu. Je, umezaliwa na kaka? Ni hapa hapa Kazimia ndiko ulizaliwa tu na ukaanza kuishi hapa hapa, kuna sehemu ambako ulitokea?
Ndio. Hapa tu niko nilizaliwaka na ndio nakomalia mpaka sisi niko hivi.
Na hasa hapo unaishi na nani?
Hapa. Hapa naishi tu na mama mloko yangu tu hivi wa kike. Lakini sijui tu kwa ngala zungurukia hapa. Lakini kwa kaka hapana.
Sawa. Mi nitakwambia habari yangu wakati mwingine.
Mbona unabadilika ghafla?
Mimi nitakwambia tu siku nyingine. Na labda uniruhusu niondoke.
Sawa, haina shida basi, lakini sikufurahia unaenda hata unapata taki hapa kwangu.
Siku nyingine na uhakika nitapata.
Sawa, penda bia basi.
Na huyo mdogo wako yuko wapi?
Sijui kwa nazungukia utamuona tu.
Sawa.
Okay, bye.
Bye tu.
Wendo tiba, wengine stamani maoni, macho ya kisha ziba. Wendo dokta mafanya nipone. Umeziteka mboni zangu, tafadhali chunga moyo wangu, nilindie upendo.
Chers amis, bonjour. Vous êtes bien réveillés? Oui, nous sommes bien. Oui. Je pense aujourd'hui nous allons parler de l'éducation populaire. Un cours qui est déjà introduit. Qui peut se souvenir de ce qu'on avait parlé la fois passée? À l'époque, on avait parlé quoi? Jérôme.
La fois passée, nous avons étudié la déontologie de l'éducation populaire.
Oui, selon ce qu'il a bien répondu, la fois. Quand nous parlons de l'étymologie, l'étymologie est une science qui étudie l'origine des mots. Étymologie. Science qui étudie l'origine des mots. Science de l'origine des mots. Donc, par ce cours, nous allons savoir où est-ce que le mot déontologie a été prononcé pour la première fois. Alors, d'une façon étymologique, le terme déontologie vient de deux mots. Ce terme vient de deux mots. Nous avons grec, déontos. Ainsi que nous avons logos. Ici, nous avons déontos qui veut dire ce qu'il faut faire. Et logos qui veut dire science. Donc, par la définition étymologique, quand nous parlons de la déontologie, c'est l'ensemble de ce qu'il faut faire. De ce qu'il faut faire par opposition de ce qu'il ne faut pas faire. De ce qu'il ne faut pas faire. Voilà, quand Parlons de façon étymologique, la déontologie, c'est ça la définition de la... Oui, que comprenez-vous par le terme déontologie d'une façon étymologique? Qui peut donner cette définition? Oui?
La déontologie est l'ensemble de ce qu'il faut faire par opposition de ce qu'il ne faut pas faire.
Très bien, applaudissez. Deuxième question. Déontos veut dire quoi? Déontos, c'est du grec, veut dire quoi en français? Oui?
Déontologie signifie ce qu'il faut faire.
Très bien, applaudissez.
Purchase your tracks today.
Unakwenda wapi?
Hey, kuna soko huko.
Ukwenda kusoko niko mgeni wako.
Karibu. Ngoja leta vitu mio.
Wai basi.
Sawa. Maraba. Wana Kenya angalia kwangu. Karibu tena.
Manake siku yako.
Kala kwanza hapo si usuko vile unakuleta mimi nakusaulisha. Ah. Zako kwa unatoka.
Salama.
Kwa bien?
Niko bien.
Maraba na Kenya angalia.
Eh bwana. Manake siku yake naye.
Napaka ukikwa wako busuto kule jona nikui.
Manake leo mimi nakuwa sutu ai.
Hapana basi niambie basi.
Tusikuharibishana siku bwana.
Niambie basi.
Jana kwa masomo pale kutere kuko mtu mwenye nilikuona naye. Nadhani mimi nani yako ile.
Ile tu. Nilijua tu kama busuto ndio unakuleta tu mtoto mwanamke wewe. Mwalinyana naye jana kutere Idi. Wapo sasa unajua kani mwanafunzi wetu. Ni garso tu abia mupole, ensamu. Wapo sasa unajua tena sifa zote za mwanaume uko nazo. Na ni garso tu kujiheshimia tu. Hautamkutakuta mbenzake, hautamkutakuta mbia fujo fujo ni yeye kila sana kae. Njoo bana mimi napenda jitia karibu na yeye sana. Njoo piko najua sifa kosa akili hivi. Nikikosa jibu iko tayari kunisaidia.
Nagisa kwa kina akili. Yaani mimi najua kama Idi ni mwanafunzi wenu. Mimi ndio nasema maisha kwa boyfriend.
Hapana. Nashangaa vile wewe unakia niuliza. Iti kwa ni nani yako? Mpaka ukiniuliza mimi hivi.
Ni binamu yangu.
Binamu yako? Kwa nini tu?
Ni binamu yangu hayakwambiaka?
Hajaniambia kama kwa binamu sawe.
Njoo ujue sasa leo ndio binamu yangu.
Mwenye binamu yako? Njoo bia basi.
Je, ilikuwa nileta tu hivyo naenda.
Nenda. Hata kwa kushindikiza basi tuchangie njia juu na mimi niko huko huko hivi.
Ah, kwenda kusoko? Hai basi twende.
Sawa. Twende. Isa kwa sasa na kusema. Haya,
Purchase
Salama uko sawa?
Ko poa hivyo hivyo tu. Na wewe ulinikwaza sana leo.
Nini kwanza nani?
Wewe unajua tu mimi mwenyewe situmikai matematiki kabisa. Uko shinda hata unipatia hata jibu hata moja.
Hiyo sasa kukupatia maji kwa mwa eh.
Vraiment leo nakosa nakosa nakosa.
Sasa mimi nipata tu kidogo tu.
Vraiment leo ulinikwaza sana. Shinda hata kupata hata moya. Maki hivi siu sirsa napitiwa. Sasa mimi swali najiuliza, unapata pata kai kwanza?
Napataka pataka hiyo. Wewe nayo hiyo ni swala ya kuniuliza hiyo.
Hii matematiki presque sie wote, lakini utasikia wanamke tu.
Kuibia hiyo ndugu. Ibia tu pere ndo dawa yote ya kupata kwa masomo kwa matematiki.
Mimi matematiki si bibi naweza ibia vile.
Pere ni dawa yote ni kuibia tu hapo hivyo ndo dawa.
Sasa utajitahidi kwanza. Mimi nilikosa sana.
Hakuna shida.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Sali. Ushatengeneza nyumba.
Ndio.
Sasa ni hivi. Unajua mimi na Edi tushapendana.
Ndio.
Lakini shaikala na waza mimi tu nikileta Idi tukikala naye hapa.
Umlete Idi.
Ndio.
Njoo kisi unaona tu vile.
Nishaikala na waza naona tu nimlete tu tuanze ishi naye hapa. Kuna vitu nakosa, sina nini, sina baba, sina mama. Acha tu nimlete tu tuanze kala naye hapa.
Ushafikiria mzuri.
Ndio.
Okay, sawa, hakuna shida kama njoo kisi unaona. Uende mleta tuikale naye.
Unagizia?
Ndio.
Mm. Sana hii ndio safari hivi nilikuwa tenda mkamata juu nikie naye.
Eh.
Mm.
Okay, sawa, safari njema.
Sawa.
Wendo tiba, wengine stamani maoni, macho ya kisha ziba. Wendo dokta mafanya nipone. Umeziteka mboni zangu, tafadhali chunga moyo wangu, nilindie upendo wangu ma. Na tena
Karibu.
Asante sana.
wendo kipendaro, mapenzi yako
Karibu.
Asante.
mekabako, hata waseme mipacho no.
Na wala sasa hivi ndio mwanzo sasa mimi naanza kuishi pamoja.
Naona maisha mapya yameanza sasa.
Mm.
Vipi? Mdogo wako yuko wapi?
Najua kwa napiga kule ndio kwa nimuite. Salima. Salima. Kia kwanza.
Nyumba kubwa hivi wewe na mdogo wako tu ndio mnaishi hapo.
Si bawili tu.
Ah, vizuri. Vizuri sana kabisa. Na mimi nakuwa watatu sasa.
Tuko watatu. Yaani kama tuko naongezeka. Tukizala na watoto.
Wanne, watano. Itakuwa vizuri zaidi sana.
Mm.
Kaka ulie mbona?
Salima.
Mai misio nipeni sebema, ni Fanye waje wakushekema. No, sitomani nikuache utapetape ubaki mwenyewe. Njoo baby ukumbatwe, toto unipe kwenye penzi nilewe. Ole wange ni ube, ole wange ni ube, ole wange ni.